For the family.
In fact hata mko na bahati kwa sababu ningeenda hata children's department ni wa report.
Ulikataa
But
Ah, na si
kunipea mtoto.
Una report aje na shosho yake
ungefanya hivyo.
Si ulikataa kunipatia mtoto?
ako hapa? Una report aje, right?
as who?
Ulikataa kunipea mtoto.
As who?
Sawa.
As her shosh, as her shosho.
Hiyo yenye unaenda kuripoti, unaripoti as who?
As who?
Mimi ni shosho yake.
Mimi ni babake.
Naweza lea mtoto. Sawa.
DNA ikifanywa, DNA
Ningekataa, ungesema na
Right?
ikifanywa, my DNA itapatikana pale, not.
yeah.
You are sending money to a fool.
Aren't you stupid?
Oh, are you talking to me?
Yes, you stupid woman, you.
Okay, are you listening to yourself?
Sorry, what?
You.
You. Ni wewe tunauliza.
Who's the stupid woman here?
Unaangalia nyuma kwani uko nyuma kuna mtu mwingine? I'm not talking about
You're the stupid one.
You're not talking to
you.
You're the
me.
I'm
Okay, let me
stupid one here.
not talking about you. I'm not talking to you.
Umesikia vitu kwa wewe umefanya na bado unataka kukaa na yeye.
Yeah.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mama, nikikwambia watoto wako, by the way, let me tell you something.
Now who's the stupid one?
You should do some investigation
She's a stupid one
She's the stupid one.
na uone kama watoto wako wako sawa, because I don't think
anajifanya hapa like she knows everything.
Nyinyi ndio mko sawa.
if watoto wenye wako na akili mzuri they can be speaking like the way your son and daughter are speaking right here. And that's a fact.
Wewe ndio uko na akili mbaya. Hauwezi toka from nowhere unakuja kushout in my house.
Right.
Sawa?
Okay, the temperature nilipata hapa, that's why I'm shouting, but nilikuwa nimekuja wanakula not.
Ungekuwa na akili mzuri, ungekuja na kiheshima. Uniambie mom, iko hivi na hivi na hivi. Don't shout in my house.
Siwezi kuja na heshima when your daughter disrespected me.
Lazima uheshimu, hapa si kwenu.
Siwezi. Yeah, I know that.
Yeah.
Brian, Brian, you need to respect my mom.
I know that. I have tuko na kwetu.
Si yeye alikudisrespect, ni mimi nilikuslap, okay?
Yeah.
Okay, so later.
See my mom, so give her the respect that she deserves.
So it means your mom hakufunza tabia. So
Ah, wewe.
So what? So what? So what?
yeah, that is it.
Wewe ndio uko na tabia venye unaongea hivyo ndio umefunzwa tabia.
Oh my God.
Hii ndio tabia unasema.
So kama hakunifunza nini, ulikuwa hapo?
Angalia hata venye huyo anaongea, hii ndio tabia unasema.
What's so funny?
In fact, you people are wasting my time.
Hii ndio tabia unasema.
We could be doing something better.
You guys are so funny.
Hii ndio tabia unasema.
Gosh.
When you're stupid, when you're a stupid woman, everything is funny to you.
It's so funny. This is so funny. Mnafaa kwenda Churchill. Mnafaa kwenda Churchill.
Wewe unajisikia ukiongea kwanza.
Gosh. Hi. Oh. Mm. This is interesting.
Yenye bro, hata wewe pia una taste bana. Sasa huyu nani pia una
Si ndio?
Okay.
ati huyu ndio una replace sister yangu.
Kwenda, ulikuwa unanishika shika. Mm.
Your sister failed to do whatever anafanya, unasikia?
Na, yeah.
Anakufanyia nini?
She's twice more than I.
Na pesa yake, sikia.
Anakuweka.
Pesa ya my daughter ndio inafanya mko hivi venye mko.
True, ukweli. Hiyo nayo nimekubali.
Yeah.
Na unajua itaisha and
Ndio maana
Ishaisha ndo maana wako hapa.
you're going to go to the ground.
ishaje na tuko na investments.
Ishaisha ndo maana wako hapa.
Mtakuwa mnabega hapa.
Beg nani? Tuna beg nani?
We are wasting even our time right away. We could be doing something better.
Are you God? No, are they God to a beg?
Yeah.
Pesa ikiisha wa inarudi. Eh?
Inarudi hata huyu anajua kujituma. Ni kama sio my daughter.
Na ni mimi nilikuwa nimemweka.
Ay, God. So we still two time hapo. But you guys are so funny anyway. So point yangu mimi kwa hapa ni nini? Anyway, nishakuja nimeona mama. Aha.
Ah, si uende, ushaona unaweza enda.
Kwani ni sisi tulikuwa tumekuita? Sisi tulikuita.
Mnaongea vibaya, gosh, calm down.
Ushaona unaweza enda.
Unaona tuulize maswali zinakaaje?
Mm.
Ushaona unaweza enda.
Bruh.
Si hata tu by the way, hata hatuna haja na
Naweza ondoka.
Grow
wewe.
Naweza enda.
up, grow up na ongee kama mtu msichana.
Yeah, we can go.
Mnifanye
Sijui.
Hatuna haja na wewe, wewe ndo tuko na haja na wewe, tuambie kenye ulifanyia mtoto.
ndio. Mm.
Ala?
Hiyo ndo tuko na haja nayo.
Am I God?
Ah.
Lakini let me just ask you, are you under influence?
You are the one who was with the kid last. Which influence? Wewe ndo umenipea.
Are you under influence of do you use any drugs?
Kwani amekuwa Kristo?
Wewe ndo umenipea hizo drugs.
Then I think you should cool down.
Ah.
Yeah, mambo na watoto usiingilie.
Siwezi kosa kuingilia na siwezi kosa kuingilia na it's my family.
The parents ndio wanajua uchungu wa mtoto. Unasikia?
Na huyo msichana anaingilia kwa nini basi? Kama brother yangu hafai
Kwa
Sasa
kuingilia, huyo msichana wako
sababu si you've
nimenyamaza basi malize kuongea.
mjinga anaingilia story ya watoto nini? Yeye ashaizaa,
Nimemaliza.
been insulting her.
ashaizaa.
Atanzalia. Tulia.
Basi ngoja akuzalie,
You're stupid to think that.
Akuzalie.
ngoja kwanza akuzalie. But huyu alikuwa mjukuu wangu.
Yeah, give her time. Miezi 9.
Alikuwa mtoto wa mtoto wangu.
Ah.
Sawa? Huyu alikuwa mjukuu wangu.
Anyway, why are we talking about something ambayo ilishafanyika, mtoto tumezika, nimeonyesha mahali alizikwa. So why are we back like tutarudisha
Hujakuwa clear na hiyo story.
We are talking about it.
mtoto?
Hujakuwa clear nayo.
Yeah.
Clear on what basis?
Clarity, what happened?
Okay, unataka kujua nini?
Where is he?
Underground, 6 feet underground.
Ah, tunataka kujua, Brian, tunataka kujua why you conducted the burial without involving the family.
That's not true. That's not true.
Huyo mtoto alikuwa na familia, si
Yeah, because sikutaka, I
Even your own family.
wewe peke yako. That is what we want to know.
didn't want to stress them. Nimekuambia several times sikutaka ukuwe stressed up. What do you want to hear again?
Na stress ya nini na mtoto ni wangu? Huyo mtoto ananipea stress kwa nini na ni mimi nilimzaa?
Wetu. Okay, let me correct you. Si wako, wetu, mimi na wewe.
Na wewe una act kama ni wako peke yako, so I also have to act the same.
Okay. Sasa venye alikufa si nilikuchukua nikakupeleka kwa kaburi.
Uliniambia nini? Ungeniambia I deserve the right to be there for his burial.
You are in school, I didn't want to confuse you. Nilitaka umalize your studies because the dead is already dead. There's nothing we could do.
Wewe uongei kama mzazi wewe.
He's not.
Oh.
Uongei kama mzazi.
Okay, juu ni mzazi, so wazazi wanaongeaje?
Uongee kama mzazi. Uongee kama mzazi at all at all. Huwezi lose mtoto na unaongea hivyo.
So you wanted me to be here crying loudly, loudly ndio ujue mtoto wangu amekufa?
No, I don't want you to cry or do anything. I just want you to tell us what happened to the baby.
Okay, okay. I've told you your son is under influence. Should be investigated. Yeah.
Si yeye, ni wewe.
Aye. Bro, I guess we've done everything you wanted.
Ah, bado haijaisha mtoi yako.
6 feet underground.
Wacha kujibu. Ah, hakuna kitu kaa hiyo. Wewe utuambie tu ukweli.
Mimi nataka evidence ya mjukuu wangu.
Utuambie tu ukweli.
Hawakukuwa
Shut up.
Ah, sisi hatukukua.
ukizika.
Si ulisema ulizika peke
Hawakukuwa ukizika.
Acha
yako.
Watakupeleka Lang'ata.
kutupoint, hatuko hapa ukizikana.
Hawakukuwa ukizika.
Ulisema ulizika peke yako. Ako wapi?
6 feet underground.
Tushasikia ako 6 feet underground.
Oh.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Sasa si tunataka, unaona?
Aya, tupee papers.
We mjukuu wangu ako wapi?
Yeah.
Si nimeambiwa ninyamaze?
Ulikuta huyu na mtoto?
Mi sikuwa hapa mtoto sijui amefanya nini.
Mkianza ulimpata akiwa na mtoto?
Ah ah, hakuwa na mtoto. Mtoto hakuwa.
You should not be questioning a question me.
Nimeambiwa ninyamaze, nimenyamaza.
Mtoto tulishamaliza.
Na mbona utupee jibu mtoto wako wapi?
Amekufa.
Tushaambiwa mtoto amekufa, but you guys sound like a broken record.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
You people are wasting our
Wewe si
Mtoto ako wapi? Mtoto ako
time.
umesema huku kuwa, si umesema huku kuwa, wachana
wapi? Sina mtetea.
Okay.
na yeye.
Najua already mnani
Ah ah.
Let's do this.
involve ati nimeua mtoto.
Huh?
Ama
Mtu hadi sikuona.
Okay.
the fact that you're speaking that way, wewe pia ni kaa uko involved.
Shut up, nikwambie. Let's do this.
Eh, nyi wawili mtuambie.
Mbona isikuwe ni wewe?
Nyi watu
Mi sijui, mi sikuwa mkifanya kenye mlifanya.
so mnashuku all story ya mtoto sijui nini. Do this. You have the right. Go to the DCI, report the case, then let investigations zianze. Yeah.
Exactly.
Hivyo that's how a guilty person talks.
So hii story sioni tukienda nayo mahali kwa sababu you're requesting kitu ambayo nawaambia where the son is, then you people are still requesting for the same same thing. I really don't know. You want me to like, mnataka aje? What do you want?
That's how a guilty person talks.
What do you want?
We want the receipts.
We want the truth. The truth.
So you are in me, mnaona na lie na wadanganya, si ndio? Mmegang up juu mko kwenu mmepata nguvu, mko kwenu mmepata nguvu, so
Mimi kwanza, of all the people I can see you are lying.
Eh.
you want to force me say something that I really don't know.
Yeah, how am I supposed to trust someone who took all my money?
Okay, nimekwambia aje?
Am I supposed to trust you for that?
Nimekwambia tutakaa chini, I'll give you something. So I've not taken all your money.
I don't care. That's not what I mean. I'm saying I cannot trust you.
Something ni nini? Wewe tunataka kujua penye mtoto wako. Mimi na insist.
Amesema mwenda kwa DCI, mwenda kwa polisi basi.
Sijaongea na wewe, sijaongea na wewe.
Hai?
Sijaongea na wewe.
Nonsense.
Mtoto wako wapi?
Chini.
Umemfanyia nini?
Chini.
Kwa hivyo wewe ndio umemuua.
Lakini sasa like
Okay, na ni kwa nini ukamzika peke yako? Hata kama haukutaka mimi nijue. Mpaka your mom.
Even hata familia yake ati haijui aje.
yeah, siku okay.
Even me as the mother, that was so wrong.
Hey,
What I know my parents wazazi wangu wanakuanga na pressure, so I really want to stress them.
even your family.
I still need them for future. But because we are here, I'm going to break to them the news.
Wewe ndio unawapea hiyo pressure sasa.
Yeah, nitawaambia. In fact, I'll talk to them niwaambie I lost my son.
Sasa hata tunaja na wazazi wako. Sisi tunataka kujua penye umefanyia mtoto.
Na kijana unaongea.
Mbona unakoroga koroga stories? Uende tu straight to the point.
Kijana unaongea ni kama mtoto ni wako.
Yes, yeye ni mtoto wangu. Where is he?
Kama ni wako, then you should be the one who unajua mahali mtoto wako ako. Kwa sababu mtoto ambaye naongelea ni mtoto wangu.
Wewe ndio ulikuwa last na yeye. Na si mtoto wako bado ni mtoto wangu because I'm the uncle.
I'm the one who know the pain. Mi ndio najua uchungu ambaye nilipitia kwa huyu mtoto.
Venye uko hivi hakuna uchungu uko nayo.
Your sister here abandoned the so called ambao unasema mtoto wenu akaenda majuu. Mbona basi angekata visa aende na mtoto wake?
She did not abandon the family.
That's abandoning.
She went to look for greener pastures for the family.
In fact hata mko na bahati kwa sababu ningeenda hata children's department ni wa report.
Ulikataa
But
Ah, na si
kunipea mtoto.
Unamripot aje na shosho yake
ungefanya hivyo.
Si ulikataa kunipatia mtoto?
ako hapa? Unaripot aje, right?
as who?
Ulikataa kunipea mtoto.
As who?
Sawa.
As her shosh, as her shosho.
Hiyo yenye unaenda kuripoti, unaripoti as who?
As who?
Mimi ni shosho yake.
Mimi ni babake.
Naweza lia mtoto. Sawa.
DNA
Ningekataa ungesema na mtoto.
Right?
ikifanywa, my DNA itapatikana pale, not.
Yeah. Na kama sio mimi kugive birth nini my daughter, ungepata huyo mtoto?
Bro, Brian, I think tumekuwa na enough of conversation ya madharau, kuongelesha familia ya kwanza vibaya sababu ya kumfurahisha yule ambaye unamuita the second wife.
Na atamuacha tu.
But I think there is something wrong with you, na ni ile labda hujielewi, sababu mi sijaiona mwanaume akiongea vile ambavyo unaongea.
Eh? So unataka niwabembeleze?
Uliza bibi yako, ndio uliza bibi yako, are you okay? Hebu muulize tu, are you okay?
Yeah, we are okay. See, I'm okay.
Hmm? We are okay. Mimi mwenye we are
Yeah, we are okay.
Muulize.
okay.
In fact, very comfortable. Yeah.
Very, very comfortable after losing your son. Si unaona venye anaongea? Si mnaona?
Sasa like literally
Hata wewe si unamuona Venye chali yako anaongea.
Let me ask you something.
So unataka afanye aje? Aanze kulia tena?
So unataka ni like
It's been years.
We pia una
Unataka alie tena?
Hata ukimzalia usi expect any difference.
taste. We uliona tu.
You're wasting a lot of our time, by the way. You're wasting a lot of our time.
You are the one wasting the time. Ungetuambia ukweli hii story ishe.
Ah, ukweli, are you a DCI? Anyway, I really don't know what the, but yeah, I guess ningejua tunakuja kufanya hizi vitu zote hapa, hii drama yote, I could not even come here.
Okay.
Kwa sababu I've explained whatever you wanted us to explain.
Brian, sitaki drama. Hakuna mtu anahitaji drama. Can you apologize to your former mother-in-law?
Yeah.
Apologize, mwambie vile kulikuwa, wewe na bibi yako muondoke.
Ni apologize, like I want it to be clear.
Alafu mambo mengine tutayafuata.
Nimekosa nini ndio ni apologize?
Kuzika mtoto kama hajaambiwa, kula hela za mtoto wake, hizo ni hatia mbili.
Okay. Pole.
Give a proper apology.
Pole, tulikula pesa, nilikula pesa ya mtoto wako na si kukula. Tulitumia kwa matibabu ya mtoto. Yeah. And we want to go. Even the environment itself, it's not comfortable here tukikaa hapa. We need to get some fresh air kule nje. Yeah. You people mmetuweka hapa sana. Pole.
Hawezi enda hivyo bana. Hawezi enda hivyo. Utuambie tu. Mimi nataka kujua tu story, the real truth.
Okay, I've been told to apologize to your mother.
Ni sawa, lakini that's not a proper apology.
Okay, mama pole. Tulipoteza mtoto.
Ukimwona unaona ameridhika na hiyo apology.
Okay. Do you have parents?
Unajua ina sound kama una beg.
Okay, let's do this.
Why you begging?
It's like I'm begging them.
She's not God.
We can just step out and go.
Omba Mungu msamaha kwa umekosa. Unaomba binadamu.
And go because we are wasting a lot of our time because what
Kwa hiyo ni wa kwanza kuibeba beba.
Wewe pia unaongea nini?
I'm trying to explain myself.
Si utulie vitu zishughulikiwe kwanza.
Nimesema pole, alafu wewe unaniambia hapa sijui.
Sikuwa nakuongelesha.
Okay.
That's not a proper apology.
Unataka nipige magoti?
Piga.
Don't you dare.
For what reason?
Piga magoti.
For what
Don't you dare.
Piga magoti.
reason? For what reason?
He won't.
For apology.
Wewe msichana, utanyamaza kwa nyumba yangu ama utoke?
Ah.
We are going.
Sawa?
We are going. We are going.
Utanyamaza ama utoke?
The
Ah, sasa nataka kunipiga ama?
Sikia.
ulishindwa
Tunaweza kutoa pia.
Sikia, we kijana, uko na wazazi?
Wewe hata tuna haja na yeye, mwenye tuko na haja na yeye ni
ati?
Uko na wazazi?
huyu.
Yeah, I have them.
Na uko na sister?
I have my sister.
Okay, ukipata your sister anapitia situation kama hii.
No, hao wamefunzwa tabia hawezi, they could not, we could not be in this situation the way it is.
Wewe ndio hukufunzwa.
Wanajielewa.
Na mbona wewe hujafunzwa?
So wewe ndio hujafunzwa tabia.
Mbona hujafunzwa?
Nilifunzwa tabia. Okay. Whatever I'm talking is it's what is right, what I should talk as a man.
Huwezi ongea na kiburi ati ya tabia.
Hiyo si kiburi. Okay. Nimekuambia kwamba I'm using the assertiveness in me. I'm saying the truth in the hard way.
That's not the truth bana.
The truth in the hard way. So mlitaka nikuja hapa nipige magoti and everything.
Everyone can tell. Everyone can tell that's not the truth.
Okay, kitu ya kwanza nimekuambia nimekuja hapa kama mgeni. So na assume sikujui because mtoto wako alinikataa. And it really iliniuma. In fact, okay, sawa, iliniuma.
Ndo ukaendee mkebe.
I can console, I'm okay with that. Si mkebe.
Usinitusi, nikaa sijakaa hapa.
In fact, she's the one managing some of the
Ulikuwa nishikashika pale kwa airport.
amount your dadaka alituma. So I think we should be going.
Yes.
There's nothing we should be doing here because the environment, kila mtu mwenye alileta akwe mediator
She's the only one who can leave. Wewe bado tuko na wewe.
Kwani umemforce akae hapo?
ameingilia kati, she's on their side, so we can just go. Are you okay?
Umemforce akae hapo? If mnataka kunini kujua ukweli, you can as well go DCI.
Are you?
Kiambu si mbali. Ama mfile report, mwanze investigations.
We should be going.
Budo ndo umeamua sasa.
She's very protective.
It's the right way to do it.
She's the woman
You are being protected by a lady. You're the one who's supposed to protect her.
than you. Yeah.
It's like she's a man and she's a woman.
So you should be insulting me. Amenyamaza kama dadako hapa. Your mom is being what should I even say? I'm very tired, by the way.
Of lies. The lies you're telling.
The environment I'm in.
No, it's the lies you're telling.
Mama, pole. Tuta wacha sisi tuende. I'll work on your request. As you've said, I'll work on that. You'll get something small. At least boma ikae vizuri.
Hatuwezi kubali hiyo maneno.
Are you ready? We go, my dear.
Wajengea hata mzazi nyumba za kusikia baridi.
Wewe si unyamaze. Wewe hatuko shughuli yako.
Sijakuongelesha.
Na utaongea hivyo kwa nyumba yetu.
Sawa, amenyamaza, tunaenda.
Si mjenge basi.
We go.
Eh.
You ready?
Are we done?
Uko sawa? Umeridhika?
Ukiona kwamba yale ambayo umefanya ni sawa, mnaweza ondoka.
Yeah, we are good to go. Let me give you a, sababu kile ulikuwa unataka, I'm done. There's nothing else nahitaji tena. If you need some more information, you can call the police. And they can. Let's go.
Tutapatana tu. No problem, bro.
Tutapatana tu.
We have the money. We have everything.
Sharon, enda karibu na mamako pale na ndugu yako pale. Mama Sharon, I'm sorry kwa hayo yote ambayo umeyasikia. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na labda isingekuwa ni mimi ungepata ujumbe mambo yameenda hivi na hivi na hivi, sivyo?
Kabisa.
Ndio Sharon hapo. Na Hillary, hao wote ni watoto wako,
Ndio.
watoto wako, ila kidogo ukiwaangalia unaona kwamba kuna shida mahali. Hillary, wewe unaona kuna shida mahali?
Mi naweza kubali shida iko. Shida ni mimi. I did very many wrong things and I'm really sorry for that. Mi nakubali makosa yote nimefanya.
So, hii mambo yote ikifanyika ulikuwa unajua?
Si yote. Me, I'm talking about the money part. Hapo ndo nilikosea. Na feel vibaya that I betrayed my family. And I'm very sorry and I'm assuring you that it can never happen, 'cause already nimeona kenye imefanya, the pain it has brought to us and all the unnecessary dramas. I can't repeat such a thing again.